Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kuzunguka majuu. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuwatazama Watanzania na vijana wa Kitanzania ambao wanakipiga katika academy tofauti tofauti huko nchi mabara mengine huko mabara nje ya bara la Afrika, ambao na wao wenyewe huwa wanatamani kurudi hapa nyumbani kuitumikia timu yao ya taifa. Lakini leo hii tumeweza kupata fursa pia kuweza kuwepo na mmoja kati ya vijana ambao wanakipiga huko nchini, wanakipiga huko UK katika klabu moja inaitwa Kettering Town, na huyu anaitwa Dede. Mara kwanza tulikuwa na rafiki yake fulani hivi anaitwa Marwa Kisare. Huyu naye yuko pamoja na Dede. Kidogo tutaenda kuzungumza naye kufahamu naye kutoka kwake Dede yuko pale kwa muda gani na matamanio yake ni nini, future yake ni ipi katika soka, au labda atajihusisha na vitu vingine, maana tunaona mapro ambao nao wanakipiga huko kama vile akina Rashford ni wachezaji ambao wanakipiga katika klabu, anakipiga Manchester United, lakini pia hapo hapo anasoma na anasomea vitu vingine kabisa. Vipi kwa upande wa Dede? Nipo naye hapa. Dede, karibu sana mzee. Kama kawa.
Asante sana, shukrani.
Vipi huko wanasemaje?
Poa poa. Naendelea vizuri, tunajua tupo tunapambana.
Sawa sawa, maendeleo.
Ndio. Eh? Ah, safi kabisa, naendelea vizuri.
Maendeleo pale.
Kama mchezaji napendeza ukiwa kule.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni future yako ni mchezaji au una
Na mchezaji kabisa, yani ndo passion yangu niliyokuwa nayo kucheza tu mpira.
kwa nini ukutaka kuchagua kuingia labda kwenye basketball?
Yani sina mambo mengine.
Nikikuangalia hivi naona kabisa kama picha ya basketball au rugby.
Yeah. Ah, inakuja ni ile kwanzia nilipokuwa mdogo sana nimeanza kucheza mpira mtaani nini, na nilikuwa na kakangu, I think ameanza kunifundisha mpira nilipokuwa mdogo sana. So basket ndio sasa napenda kuangalia, na watu wengi sana wananiambia, "Ah, wewe mrefu cheza basket nini," lakini sio fan yangu. Nimependeza sana mpira, napenda mchezo ulivyo, napenda ukitrain kama kimpira, so hiyo ndio passion yangu, so nikachagua tu cheza mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekulazimisha wewe uingie kwenye football? Au ni kwa sababu tu brother kama brother ameanza kukufundisha since ukiwa mdogo?
I think kuanzia nilipokuwa mdogo obviously kucheza mpira, na ukiwa unakuwa obviously kama binadamu na kama mchezaji unaanza kujua vitu gani kwenye mpira vinahitajika. So I think nilivyokuwa nakuwa nikawa na ile interest kubwa sana kucheza mpira. So nikaona obviously nikawa wachezaji wengine, mdogo sana nilikuwa namwangalia Cristiano Ronaldo ndo alikuwa mchezaji, nilikuwa mdogo sana nilikuwa namwangalia. Kwa siangalia wachezaji wengine. So na mshabiki wa United mimi. So kati hivyo tutapambana tutafika tu.
Wakati mbaya huu.
So yani nikawa napenda sana kumwangalia Cristiano na nikapenda yani mpira ulivyo, physicality yake, tactics zake. So mwisho nikaamua hiki ni kitu moyoni ningependa nifanye maisha yangu yote yani.
Una umri gani?
Sasa hivi na miaka 20.
Miaka 20. Unacheza namba ngapi na namba ngapi?
Napenda kucheza namba 6. Napenda namba 6, nacheza namba 6, 8 au beki namba 4 au beki namba 5, zote naziweza.
Wow.
Yeah.
Mabeki wenye maumbile kama ya kwako ndo tunawahitaji sana Tanzania.
Yeah.
Na ukiwa kama hivyo 20, unajua umri mdogo sana miaka 20, alafu umri kama wako, jinsi ulivyo fiziki yako. Mimi nataka nifahamu tu Kettering Town pale kwanza una muda gani?
Nimeenda ilikuwa mwaka uliopita I think mwezi wa 8. Yeah, nilienda mwezi wa 8 nikakaa mpaka mwezi wa 11 mwishoni 2019.
2019.
Yeah. So after yeah, nikakaa mpaka mwezi 11 afu nikarudi Dar. Sababu visa inaisha. So visa ikishaisha inakubidi urudi uombe tena visa afu ndo uende. So nilikuwa pale hiyo miezi kadhaa kuanzia August mpaka November.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni nani ambaye alikupeleka pale?
Kwanza rafiki yangu Marwa aliniambia kuhusu the function yao ya Future Lions, na nikaona walivyojipanga kama academy ni vizuri zaidi, nikaona inaweza ikanisaidia mimi kama mchezaji. So nilivyosikia hivyo nikamwambia sawa, nikasikia mada yake na mimi nikaenda kwa wakala wangu, wazazi wangu, nikawapa mada hivi na hivi ndio ilivyo UK. Naona mimi kama mchezaji ningekuwa zaidi nikienda pale na nikicheza nao, naweza wakanifundisha vitu vilikuwa sina, na ningependa niwe mchezaji bora. So I think ilikuwa step kubwa sana kwangu mimi kwenye maisha yangu kama mchezaji, so nikaamua niende.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapa nyumbani kabla kuelekea huko Kettering Town pale kwenye hiyo Academy Future Lion. Nyumbani hapo umetokea klabu gani labda?
Club nilikuwa sina club hapa nyumbani. I think nilimaliza tu secondary 2018. Nilimaliza secondary. So mwaka mzima nikawa na bounce kwenye timu tofauti. Nikachezea timu moja hapo Mikocheni, Mikovilla, nikawachezea, nikatrain nao sana tu. Kama mchezaji obviously ukiwa una train sehemu tofauti, unajifunza vitu vingi sana, unakuwa mazoezi tofauti, makocha tofauti, wachezaji tofauti. Nikatoka hapo nikaenda Reha Reha FC ipo Temeke kule, nikacheza nao sana tu.
Yeah, Rea FC.
Obviously tena mazoezi tofauti, kocha tofauti, ni experience nyingine kabisa, unaendelea kukua hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Nilipomaliza hapo nikaenda na KMC. KMC nikatrain nao miezi kadhaa, alafu nilipomaliza hapo ndo ikabidi niondoke.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani cha msingi sana ambacho wao wenyewe kama Future Lion pale Academy walichokiona kwako wewe wakavutiwa nacho wakasema okay fine, unaweza kajoin na sisi kama Dede?
I think Divo alivyoniuliza na obviously nikamwambia timu nilizochezea na Maro alivyoenda ilikuwa kama ambassador wangu hivi, umeona?
Ambassador wako. Sawa sawa.
So sababu tumecheza wote miaka mingi tu, so wakaona kwanza na uwezo wa kutoa pasi tu mwingi. I think strength yangu sana kama mchezaji ni naweza kutoa pasi na positioning yangu najua sehemu ya kuwepo na just control game nzima inavyoenda. Huo ndio uwezo wangu mkubwa ninavyoweza mimi kama mchezaji.
Sawa sawa.
So kwenye timu yoyote hicho ndo na mimi naweza kuwapa kwenye timu. So walivyoona hivyo wakawa wanahitaji na mpira kule wanapenda sana mipira ya juu mirefu nini, umtafute striker wako, winger wako kama mido wa pale yule namba 6 yule mbele tu ya beki 4 au beki 3, wanapendezwa na hilo jambo.
Sawa sawa.
So nikamwambia hivyo ndio vitu ninavyoviweza, wakasema hamna shida. Basi nikaenda pale, wakaniona uwezo wangu, wakanikubali.
Sawa sawa. Umeitaja KMC, umeitaja na Reha. Reha tunaifahamu inashiriki sana kombe la FA, lakini pia kadhalika umeitaja KMC, moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Turudi kwenye upande wa hizi timu zote mbili. Baada ya kutraining nao, wakati unatoka huko na kuja huko nyumbani ukiwa na training nao, haujawahi kushawishika labda kubakia katika hivi vilabu viwili, labda Reha au KMC?
Hiyo ilikuwepo. I think kwenye akili yangu obviously nilikuwa nafikiria naweza nikabaki na nikacheza nao, lakini nikaona kama mchezaji nataka level ikue sana. Tuna mpira yetu kama unaojua wa Tanzania ni tofauti ukicompare na miaka iliyopita. I think kwenye level tumepanda level kubwa sana. Kuna level tumepanda kama nchi na kimpira. So nikafikiria kuwa kama mi mchezaji nataka kuwa kuchezea ligi za nje, ligi kubwa za nje, ningependa kuwa kwenye timu za nje. Hiyo ndo plan nzima. So naamini na uwezo wa kufanya hivyo, nikiendelea kupiga mazoezi, nikiendelea kufuata rules zinazopewa na advice za wachezaji na makocha tofauti, naweza. So nikaamua ni bora niende kule nifundishwe kitu tofauti, sababu nimecheza mpira hapa miaka mingi sana Tanzania.
Upo kwenye level gani kwenye hapo kwenye Future Lion? Kwa maana tunafahamu kuna level takriban kama 4 mpaka ufike Elite, kuna amateur, kuna beginner, kuna sijui level zingine hapa, afu kuna hiyo Elite. Uko level gani wewe labda?
Mi nipo elite.
Elite.
Yeah, tupo very close na the first team. Tunapataga chance nyingi sana za kuitwa na the first team na kutrain nao siku kadhaa. So kocha akiona, kocha wako academy akiona umeimpress sana kwenye hiyo wiki ya mazoezi, mnaweza mkaitwa na first team, mnaambia njoo mfanye mazoezi na first team. Na inaweza ikaonekana ni kitu kidogo sana, lakini kwa mchezaji mdogo ni kitu kikubwa, sababu unapelekwa kwenye first team inacheza ligi kule inaitwa men's football. So unacheza na wachezaji tayari wanalipwa, wanajua mpira na ni experience kubwa sana. Kama wewe mchezaji unakuwa, hata ile confidence yako unakuwa. So ukisharudi hata academy, confidence yako unayo juu, unaweza uka improve zaidi.
Sawa sawa.
So mimi nipo kwenye elite, nipo elite level, kwenye very close to the first team.
Under 20 kama mchezaji wa Future Lion Catering Town pale kwenye Academy ya Future Lion Catering Town FC. Okay fine. Wameshaanza kukulipa wao kama Catering Town au bado kwanza wanakumonitor mpaka ufikie ile level ambayo wanahitaji wao?
No. No. No, bado sijaanza kulipwa. Kwenye academies wachezaji wengi hatulipwi, because obviously wanakudevelop, wanakuona kama ni asset. So wewe ni mchezaji kuwa wanakuangalia vizuri, wanakuambia huyu akishafika level fulani, wanasema basi tumlete. Sababu pia kwenye academy ni wachezaji wengi sana, unaweza kukuta wachezaji 60 au 40. Umeona, inakuwa ni academy kubwa sana. So kwenye dimbwi lote la wachezaji sio wote wanaweza wakafika kimpira, ni kweli kabisa, lakini wanachaguliwa wale wanaonekana huyu ana uwezo, anaweza akakua. So wakishakuchagua hivyo, unapelekwa first team, unapewa contract yako, unaweza kulipwa.
Mambo yanaendelea. Wacha. Niliongea na Marwa akasema atakuacha tu soon pale uendelee kubaki Catering Town. Ni kweli hayo au?
Sijui, akiamua yeye kuacha sawa, lakini nadhani mimi kwa nyingine, yeah, I think kapata chance ya kutrain na team tofauti na kucheza mechi tofauti na team za kule.
Ya, anaelekea klabu nyingine tofauti na
Ni mchezaji mzuri tu, Ana uwezo wake kama forward. I think ana ability kubwa sana ya kuweza kucheza timu nyingine. So inawezekana.
Sawa sawa. Kwa kipindi ambacho ulichokopo kule cha muda mfupi, wao wenyewe wanazungumziaje maendeleo yako na uwezo wako katika kwenye klabu sasa hivi?
Wana obviously ukishafanya wanakaa chini na wewe, wanakuambia kama mchezaji ni wapi umeimprove na wapi kuna vitu inabidi uimprove zaidi. So nikaa nao, nilikuwa napata shida sana kupigwa vichwa. Yaani napata shida sababu wananiona kwanza wewe ni mrefu lakini haujazoea kupiga vichwa, na kupiga vichwa sio mchezo wangu kabisa, sikuzoea kupiga vichwa. Yaani naweza kupiga lakini sio kama vile walivyokuwa wanataka wao. So I think hiyo ndio kitu kimoja alichoniambia kama mchezaji, jiongeze zaidi kwenye mambo kama hayo. Kasema hamna shida. Lakini akasema nipo very close. Nikirudi tena nitakuwa very close kuingia kwenye first team because wameona improvement yangu na hiyo ilikuwa mara ya kwanza.
Hongera sana.
Sema ni very high chance kuwekwa kwenye first team. Nikiendelea tukaza buti, muombe Mungu, tafika.
Sasa utaishia hapo hapo Ketton Town au labda kuna mipango mingine, labda we kama Dede unasema bwana, mimi sasa hivi nataka nipige hatua fulani ya level ya football, kwa sababu umetoka nyumbani ukawahakikishia wazazi, mimi naenda kule, naenda kucheza football na hii ndio itakuwa career yangu, na uhakika uko hapa.
Ndio. Yeah, kama kupiga hatua kusema ukweli, ningependa niwe a player under contract, nisainiwe na team na niwe nalipwa. Unajua unaweza kusaidia familia yako na watu nyumbani. Na ukishafanya hivyo unaweza kupata chance ya kuchezea timu yangu ya taifa, na ingependeza kweli na hilo jambo. So I think hiyo ndo goal yangu sana, ni kuwa mchezaji under contract, na ningependa nichezee ligi kubwa za huko nje, aidha kama ni Spain, Italy, Uingereza. Ningependezwa na hilo jambo, na lazima tu niendelee kupiga kazi kama mchezaji nikue, na naamini kuwa nitaweza kufanya kitu kama hicho, naweza kuchezea timu kubwa.
Sawa sawa. Ni timu gani ambayo ipo kwenye future yako kwa sasa hivi, kwenye ndoto yako kikao naona mimi natamani nifike sehemu hapa?
Naamini. I think naangalia as a step sasa hivi, naangalia nipate timu yote kwenye division ya tatu labda ya Uingereza au popote, lakini obviously ile main goal, team kubwa kabisa ningependa nichezee ingekuwa United, sababu mimi ndo mshabiki wao, ningependezwa, lakini hawezi kujua kimpira, unajua mpira inaweza kupeleka timu yoyote, so timu kubwa yoyote ya huko nje ningependezwa.
Man United. Sawa sawa. Rahimu yeye yupo Manchester International Academy.
Yeah.
Na wewe ndoto yako unataka kufikia huko uje kucheza. Usha kufikiria labda au kuongea na viongozi wa timu yako japokuwa bado wanakufua, ukaambia bwana, naombeni mnisaidie mimi nifike club fulani na club fulani ambazo mimi nataka nicheze mimi kama mimi.
I think hiyo bado sijaongea nao, kama nasema ukweli, sijaongea nao kama hivyo. Lakini umenipa wazo zuri. Nahisi na hicho ni kitu inabidi niwaambie kuwa sikilizeni, ningependa niende level hii na hii. Kama mngeweza, kama mnaweza kufanyia hivyo sawa, kama hamwezi basi naona inabidi tuachane, niendelee na kimpira, ni move kwenye level tofauti, sababu naona level hiyo nitakuwa nishaipita ya academy. I think nipo ready kucheza first team kama mchezaji, najisikia vizuri, I'm confident about it. So naona nina uwezo, so nafikiri inabidi pia niwaambie kama mnaweza kusaidia nisaidieni, msipoweza basi inabidi niendelee.
Kule kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Hususan kwa watu weusi tumekuwa tukibadilika tukibaguliwa sana. Vipi hilo kwa upande wako wewe? Maanake nilizungumza na Maro akasema ya kweli vipo, lakini sio kivile sana, na mimi hiyo bado haijaanza kunikuta. Vipi hilo kwa upande wako wewe kama wewe?
Ni kweli obviously racism ni kubwa sana kwenye mpira sasa hivi na kwa watu weusi. Lakini ni kuwa kwangu mimi haijawahi kunitokea. I think sijawahi mchezaji kuniambia kwenye uwanja neno chafu au kitu kama hicho, au mashabiki kufanya kitu kama hicho, sijawahi. Na makocha kwenye akademi yangu nawashukuru sana, hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kule kama mpira unaweza, mpira unaweza. Kama huwezi, hauwezi. Basi. Lakini racism kwangu mimi kusema kweli haijawahi kutokea, na namshukuru Mungu sana, nashukuru na academy niliyokuwepo, lakini haijawahi kutokea. Lakini ipo kweli, ipo.
Sawa sawa. Wakala wako ni nani ambaye anakusimamia sasa hivi?
Sasa hivi wazazi wangu kusema kweli wanasimamia karibu sana na mimi, wananisaidia kwenye changamoto nyingi kimpira. So hao ndo wakala wangu wakubwa sana kusema kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Hujapata wakala yoyote kwenye klabu ya Ketron pale wakasema bwana, sisi tunakutafutia mtu fulani uwe chini ya hawa watu, Hao ndio watakutafutia timu au ndio vipi hilo?
Au wapo. I think tuna I think makocha wawili wapo very close na mimi, wananiulizia tu kila siku lini nitarudi, na wangependa niendelee na nitafute. Washaniambia kuna timu tunakutafutia, ungeweza urudi huku basi uende ufanye nao trials wakuone nawe kama mchezaji kama upo kwenye level gani. So wapo wawili, makocha wawili kule.
Sawa sawa, ni kocha nani na kocha nani?
Yeah. Anaitwa mmoja Paul White, mwingine Steve.
Steve. Okay, tulivyokuwa tunaongea hapa muda fulani hivi uligusia issue ya kwenda Marekani. Hii ni issue gani ambayo inakupeleka kule Amerika? Marekani.
America ni kuwa inaitwa football scholarship, na kuwa America system yao ya mpira ni tofauti na UK. So America inakuwa ni kama NBA fulani hivi, kama ya basket.
Yeah.
So unacheza chuo na inategemea na chuo chako kipo kwenye division ngapi, kama division 1, 2 or 3. So ukipata chuo division 1 na ukacheza mpira wao wa chuo, unacheza na vyuo tofauti nchini, ukishamaliza mwaka wako mmoja, au unategemea kama mchezaji unataka usome miaka mingapi. Ukisoma mwaka mmoja unaweza ukadeclare kwenye hiyo draft, unawaambia mimi ningependa niende sasa contract niweze kuwa pro. So wanakuweka kwenye hiyo draft, na ukishamaliza hapo mwisho huo mwaka timu nyingi za kwenye ligi kuu wanaweza kukuchagua. So unaweza kukuta kwenye ligi timu tano labda au sita zinakutaka na zinakuchagua.
Sawa sawa.
So ukishakuchagua unaenda unapata contract yako, unaendelea kimpira, unaendelea kukua.
Sawa sawa. Rafiki yako mkubwa pale Cape Town ni nani?
Marwa, yeah, Marwa, yeah.
Mara. Okay.
Tupo close.
Ni Watanzania wangapi ambao mpaka sasa hivi umeweza kukutana nao pale UK, iwe kwenye football au labda huko mtaani wanaocheza tu mpira labda?
Wapo kadhaa. I think nimekutana na Marwa obviously, lakini Rahim nimekutana naye, Ibrahim as well nimekutana naye. Yeah, apart from that wengine sijakuta kwenye mechi zilizokuwa tunacheza na timu nyingine, sijaona Tanzania wengine, au labda wapo lakini hawezi jua, unajua.
Kevin John bado hujakutana naye?
Kevin bado sijaweza kupata chance ya kupata naye. Yeah.
Sawa sawa. Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Dede bwana, tupo naye kwenye exclusive hapa ya Global TV na ameweza kuzungumzia mengi sana kuhusiana na klabu ambayo anaocheza sasa hivi kule nchi kule UK, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao naye mwenyewe ana matamanio ya kufika mbali zaidi na future yake kama vile alivyoweza kuelezea hapo mwanzo. Nini sasa madhumuni yako wewe kama Dede kwa kuweza kuiwakilisha taifa la Tanzania na kuendelea kulipa heshima zaidi, kwa sababu tulishamuona tayari Samatta anakuja, Msuva anakuja, akina Kevin John anakuja, huyo Ibrahim sasa hivi anakuja Rahim na yeye. Vipi kwa upande wako wewe? Tayari Marwa ikazungumza kwa upande wake.
I think kama system yetu inavyofanya kazi ya TFF, I think ukishapata timu au ukiwa kwenye academy yoyote labda, ama ukishajulikana kwenye nchi, TFF ikipenda, sijui system ya taifa inakuwaje, kama unaweza ukaitwa na haujui level gani, labda under 23, under 21, hauwezi jua. Lakini ningependa niwakilishe timu yangu ya taifa, ningependa nivae jezi ya Taifa Stars, nicheze uwanja mkuu, nachezea mashabiki wengi, tunaonyesha na mimi uwezo wangu. So nikipata chance ingenipendeza, kama mchezaji na kutoka Tanzania, nakupa furaha, yani unawakilisha timu yako ya taifa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ushauri wako ni nini kwa TFF?
Naona kuna wachezaji wengi TFF, kuna wachezaji wengi sana wa Tanzania wapo nje. I think na ni kosa moja ni kuwa nchi yetu hatujui kitu cha dual citizenship, so hauwezi kuwa mtu wa nchi mbili. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye nchi yetu, na hisi tunakosa wachezaji wengi kihivyo. Na pia kuna wachezaji wengi sana nje, na TFF ingebidi ndio hivi kutafuta na kuwajua, sababu naona ukiangalia timu yetu taifa umri unaenda kwenye miaka 5 au 6, sidhani wachezaji kama hao wanaocheza sasa hivi watakuwepo. So makinda waliobaki kama sisi na wengine waliopo inabidi watafute na wape chance. Labda ndio hawezi kuchezea timu yako ya taifa ya kwanza, lakini hata waite mazoezini au waeke kwenye system fulani, tunaweza mkatuona mkatupa chance. Hicho ndo advice yangu kwangu kwa TFF.
Nizungumzia system, mimi nataka nifahamu kidogo tu kwa system za wenzetu pale. Wewe unaona ni kitu gani ambacho huwa wao wanafanikiwa sana Mpaka wanawapata wachezaji wao wanacheza kwenye timu ya taifa? Achana na wao wenyewe huwa wanawakuza wale nje ambao wapo labda Hispania, wapo Italy, wapo German, wapo Belgiji.
I think wanapata wale ambassadors wao au scouts wao, wanaenda wanaangalia mchezaji na
Yaani ina maana wana scout kabisa, wamewaajiri, wanaambia nendeni mataifa fulani mkawacheki hao.
yeah, angalia labda unasikia labda kuna Mtanzania yupo kule, kamfuatilie umuone kama mchezaji yupoje. Obviously sio Watanzania wote watachezea timu ya taifa.
Sawa sawa.
Kwenye mpira hiyo haitokei. Uwezo pia na uwezo unamata sana kwenye mpira. So naona wakifanya hivyo scouts wa Tanzania wakienda wakiangalia, wakiona labda huyu anaweza, tumuite huyu, tumwamini, sababu pia inahitaji sana kumwamini mchezaji ukuwa haujawahi kumuona sana, umwamini kuwa achezee. Na pia lazima tuwe tuna patience kubwa sana na wachezaji. Unaweza kukuta mchezaji miaka 20, 21, ndio hauwezi kutegemea atakuwa mchezaji mzuri sana, ni wachache sana alivyokuwa hivyo, lakini ukimpa miaka 2 au 3 anaweza akawa ka improve sana tu. So I think hiyo kitu lazima tuwe wapole na wachezaji wetu wadogo na tuwape chance mdogo mdogo mpaka tuone kiwango chao kama kimefika kuchezea timu yao ya taifa, wapewe chance yao.
Sawa sawa. Ukiwa hapa nyumbani unafanya training na timu gani? Maana mara ya kwanza ulituambia ukienda hivi ukiwa unarudi unacheza na KMC na Rea, unafanya nao training. Ni under 20 au ni ile main nani senior?
Yeah. No. First team.
First team.
Yeah, first team. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Dede. Jina langu naitwa Aaron Felix. Wanasema yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi niko tayari. Vodacom ndio mpango mzima. Kwa shilingi 45,000 tu unapata smart kitochi, simu ambazo zinapatikana kwenye maduka yote ya Vodacom nchi nzima. Na kwa sasa wao wanachokifanya kama Vodacom, wanakuhakikishia kupitia simu hizo unaendelea kuperuzi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, lakini bila kusahau unacheki mitandao kama ile mengine kama vile YouTube na Google kuendelea kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi. MB za kutosha, muda wa maongezo wa kutosha, SMS za kutosha, unaongea bila hata kuchoka, unatuma message mpaka vidole vyenyewe vinauma, dole gumba lile za ka, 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 ka. Sema asante sana kuendelea kuwa pamoja na Global TV.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.